Naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa Muhimbili, na tupo hapa leo na mkuu wa idara ya afya za akili kuzungumzia mwendelezo wa somo letu kuhusu pombe na athari zake. Wote tunajua kwamba pombe ina athari nyingi kwenye afya zetu kwa ujumla. Kwa tutaongelea hili hususan kwa nchi yetu ya Tanzania. Dr. Praxeda, karibu. Sijui ungejitambulisha kwa watazamaji wetu.
Asante Profesa. Jina langu naitwa Praxeda Swai, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili katika hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia ni mkuu wa kitengo hiki au idara hii ya afya na magonjwa ya akili.
Ndio. Sasa Dr. Praxeda, labda tuzungumzie tatizo la pombe kwa unachokiona hapo kwenye kliniki yetu na umekwenda kwenye makongamano mengi hapa nchini na nje ya nchi, lina ukubwa kiasi gani hili tatizo?
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Tafiti mbalimbali zimefanyika katika kuangalia ukubwa wa tatizo la pombe, na kuna tafiti ambazo zimefanyika pia kwa rika tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti za nchi. Na kwa utafiti ambao ulifanyika, kwa mfano uliofanyika kuangalia magonjwa yasiyoambukiza, ambapo tatizo la pombe pia ni kati ya hayo, uligundua kwamba ulifanyika 2012, mwingine umefanyika mwaka jana, lakini bado data ndio hazijatoka rasmi. Lakini utafiti ule uligundua kwamba watu ambao wana matatizo ya urahibu katika wanywaji wa pombe ambao wameshafikia kiwango cha kuwa na urahibu wa pombe au tunasema alcohol addiction ni kati ya asilimia 11 mpaka 28. Na kuna utafiti mwingine ambao ulifanyika pia ambao uliangalia hasa vijana umri kati ya miaka 15 mpaka 24, na utafiti huu actually uligundua kwamba vijana hao kwa kiasi kikubwa pia wameathirika na tatizo la unywaji, na kati ya hao asilimia 11 mpaka 28 walikuwa tayari wameshafikia kile kiwango tunasema tayari wana tatizo la urahibu wa pombe. Kwa hiyo unaona kwamba wanywaji pombe wengi wanaanza katika umri wa mapema, miaka 15 mpaka 24 ni umri mdogo ambapo pia unapoanza kunywa pombe mapema ndipo ambavyo athari zake zinaongezeka umri unavyoenda.
Na nini sababu kubwa kwamba ukishaanza kunywa pombe uachaji wake unakuwa mgumu? Yaani ina addiction au
Ndio, sawa. Nashukuru kwa swali. Unywaji wa pombe kwa mfano urahibu hauji ghafla. Urahibu unakuja mtu anapoanza, kuna zile tunasema kwamba mtu anapoanza kunywa pombe anaanza kunywa kama maybe kama starehe, lakini ubongo wa mtu nao unakuwa unabadilika kulingana na kile kiwango kiasi na ule muda ambao mtu anatumia ile pombe. Kwa hiyo inafikia mahali akili na ubongo inajizoesha kwamba ufanyaji wake wa kazi lazima unategemea na lazima upate kile kiwango ambacho kimeshazoea. Kwa hiyo inafika mahali mtu labda anagundua kwamba labda unywaji wangu kidogo napitiliza, ngoja nianze kupunguza. Akianza kupunguza kwa baadhi ya watu au akisema aache ghafla, anaanza kupata kitu tunaita arosto. Sasa zile arosto ndio chanzo kikubwa cha kwa nini watu wengi wanaishi na urahibu mtaani na washindwa kuacha, kwa sababu akiacha ile pombe ghafla, kwa mfano, wengi hawalali, hapati usingizi, mwingine atatapika, mwingine atapata hofu, wasiwasi, panic attacks, mwingine anachanganyikiwa kabisa, anapata maruweruwe au ana lose touch na reality kabisa. Lakini kuna wengine pia wanapata serious kabisa arosto zile, mpaka mwingine anapata degedege au tunasema convulsions zile. Na wengine mpaka wanaishia kwenye kutokujitambua, zile severe shakes au tremors. Sasa hizi zote mtu na hawajui kuna msaada majority maybe. Sasa mtu akifikiria kuacha kunywa ile pombe anaona haya mateso siyawezi, siwezi kubea hii ninayopata nisipokunywa. Kwa anaendelea kunywa, anaendelea kunywa na tatizo linaendelea kuwa kubwa zaidi.
Ngoja nikuulize swali tofauti kidogo, lakini linahusiana na hizo za pombe.
Yes.
Mama mjamzito ana ujauzito wa miezi 3, 4, 5.
Ndio. Ndio.
Anapokunywa pombe yeye, ile pombe inamfikia mtoto kule ndani kwenye nani?
Ndio.
Na nini athari zake? Mtoto atakuja ni mtoto anaweza kuzaliwa kwamba yeye tayari na yeye ana Hiyo addiction ya pombe au
Kuna tafiti zimefanyika na kuna matatizo ambayo yamethibitika kabisa kwamba yanawatokea wajawazito wanapotumia pombe. Actually mjamzito hatakiwi kutumia pombe hata miezi 3 kabla hajapata ule ujauzito. Na kwa hiyo akiwa nao ndo kabisa haruhusiwi kutumia, na hata baada ya kujifungua wakati ananyonyesha. Kwa hiyo wajawazito ambao wanatumia pombe, sayansi imethibitisha kwamba pombe inaingia kwa mtoto na yule mtoto anaanza kubadilika tangu akiwa kule kwenye tumboni kwa mama. Ubongo wake unaanza, kwa sababu ubongo wake unakuwa. Sasa ule ubongo unaanza kukua visivyo. Kwa mtoto anazaliwa tayari ana ulemavu au ulemavu wa akili. Watu wanazaliwa vichwa vidogo, wanazaliwa tayari moyo una shida, anazaliwa hawezi ngozi, yani karibia kila sehemu ya mtoto inakuwa macho madogo.
Ngozi inakuwa sio. Nimeona wale wana ngozi.
Yani kuna dalili kabisa za mtoto ambaye tunaita fetal alcohol syndrome. Ni complication ambazo watoto wanazaliwa wa mama ambao walikuwa wanakunywa wakati wa ujauzito.
Kwa hiyo anachosema daktari hapa, kwa miezi 3 kabla hujashika, kama una mpango wa kushika ujauzito ili kupata miezi 3 kabla, hutakiwi kugusa pombe kabisa, kwa sababu na unapokuwa ile miezi 9 yote ya ujauzito, na athari zake hapa daktari kazisisitiza, napenda kuzirudia, kwamba watoto wanaozaliwa na kina mama wanaokunywa pombe tunaona kwamba wana vichwa vinaweza kuwa vidogo, macho yakawa vidogo, ngozi ikawa sio nzuri kabisa, na mtoto toka siku ya kwanza pale umemzaa tayari ana addiction ya pombe, kwamba anataka pombe kwa sababu amekuwa akinywa kupitia mama, kupitia placenta ile kuingia kwenye mwili. Kwa hiyo ni kitu ambacho daktari anatoa tahadhari kubwa
Kwa jamii.
kwa jamii yetu na hasa kina mama. Aliligusia hapa mwanzo na huko nyuma limewahi kuzungumziwa kwamba tunapozungumzia chupa moja kiuhasa tunazungumzia unit moja kwa siku kwa wale ambao wanalazimika sana kunywa. Kwa hiyo utakuta kina mama wanatakiwa wasizidi hizo chupa unit 7 kwa wiki, na kina baba ni mara mbili yake, yani 14 kwa siku. Na hasa kinachozungumziwa sio unit, yani usichukue chupa yenye nusu lita ukahesabu. Mara nyingi wenzetu wanahesabu kwenye, kwa sababu chupa ya bia ina ounce nafikiri ni 12 na wine ile glasi ina ounce 5 nafikiri. Lakini muhimu ni kwamba kwa kina mama ambao ni wajawazito hamna kiwango ambacho kinakubalika. Sasa Dr. Prasseda, unaweza kuzungumzia kidogo kabla hatujafikia mwisho kuhusu kituo ambacho unaongoza hapa Muhimbili cha
Ndio. Ndio. Ndio, idara yetu ya afya na magonjwa ya akili, licha ya kwamba tunaona wagonjwa ambao wana magonjwa tofauti tofauti ya akili, lakini pia tunaona wagonjwa ambao wana matatizo ya urahibu, wa vilevi tofauti tofauti. Tunaona wale ambao wana urahibu wa pombe, tunaona wale ambao wana urahibu wa madawa ya kulevya kama hizi afyuni, kama heroin, ambapo tuna kituo chetu tuna kliniki ya methadone pale ambapo tunatoa huduma. Tumekuwa tukitoa huduma tangu 2011. Lakini nikiongelea upande wa pombe sasa, data ambazo tunazo sasa hivi za mwaka jana, mfano kuanzia Julai mwaka jana mpaka Julai mwaka huu, tumeona wagonjwa takriban watu 70 ambao walikuja kwetu kutafuta matibabu ya unywaji wa pombe ambao tayari walishaona kwao ni tatizo. Na tunawapata kwa njia tofauti tofauti. Tunawapata ambaye anakuja mtu kama mtu mwenyewe baada ya kujitathmini au amesikia taarifa kama hizi kwamba kumbe urahibu ni kitu ambacho kinasaidika, anakuja. Lakini hao ni wachache. Wengi tunawapata ambao wanakuja kutokana na msukumo wa familia. Familia imeona huyu mtu, huu unywaji wake tayari ni matatizo. Wanamshauri, na unakuta ameshachukua muda mrefu kumshawishi aende kwenye matibabu. Tunawapata wa namna hiyo. Lakini pia tunapata wale ambao wamepata msukumo kutoka makazini. Maana unywaji wa pombe hasa mtu akishafikia kiwango cha urahibu tayari inambadilisha tabia. Ni watu ambao kazini mara nyingi wana miss kwenda sababu ataamka na hangover, hawezi kwenda kazini, au ataenda kazini amelewa au ananuka pombe, au atafika kazini mchana anaondoka kidogo anaenda kunywa kwa sababu ya ile arosto ambayo anaipata muda ule ambao hajapata. Kwa hiyo wale kwa wafanyakazi, kwa waajiri ambao wanaelewa Huwa hawafukuzi kazi, wanawashauri kwamba nendeni hospitali mpate msaada, alafu mtuletee ripoti kwamba daktari shauri tuwasaidieje zaidi. Kwa hiyo tunapata kwa njia hizo. Lakini tumekuwa pia tunapata watu ambao wana shida ya matumizi ya pombe kupitia kutoka pia kwa kliniki yetu ya methadone, waraibu wa vile vingine pia wana uraibu wa pombe. Kwa hiyo tunawatibu. Lakini kutoka mawodini, wodi zingine za Muhimbili, kwa sababu mtu akiwa na urahibu wa pombe alafu mfano amepata ajali ghafla, akavunjika mguu, akapelekwa Moi, akalazwa. Sasa kule wodini pombe hamna, kwa zile arosto zinamwanza, kwa anaanza zile dalili za kuchanganyikiwa, mwingine halali, mwingine wanaona tu huyu mtu hayuko sawa. Wakimuuliza pombe unakunywa, anasema ndio, wanatuita, tunaenda kumpa msaada wa detox. Kwa tunawapata kwa mara nyingi kwa njia hizo. Wanapofika kwetu, kama kwa mfano hawa 70, 30 tuliwalaza, tuliwatibu kama wagonjwa wa ndani, na 40 tuliwapa matibabu ya nje ya kwenda na kurudi kliniki. Hasa dalili wanazokuja nazo kwetu pale ni kama nilivyosema, mtu anakuja kwamba siwezi kuacha pombe, najaribu siwezi. Tukimsikiliza kweli unakuta tayari ana urahibu wa pombe. Kwa hiyo sisi tunamtibu mtu kulingana na zile dalili za userious wa zile arosto anazokuaga nazo. Mwingine akiwa na arosto ambazo sio serious sana, labda anakosa tu usingizi, labda asipokunywa labda anapata hofu, tunaweza tukamfanyia matibabu kama mgonjwa wa nje, alafu akaendelea kuja kwa ajili ya muendelezo wa matibabu, kwa sababu matibabu ya urahibu ni endelevu, sio ya hapo hapo siku moja umemaliza. Lakini pia wengine wanakuja labda mtu amepata kifafa mtaani, ameshapimwa kila mahali, haionekani kwa nini mtu ghafla mtu mzima kifafa kimempata. Wanashauri hebu nenda pia kaonana na watu wa idara ya afya ya akili. Wakija kwetu tukimsikiliza, unakuta kweli kile kifafa anachopata ni moja ya rosto ya pombe ambayo amekuwa anaitumia kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo seriousness ndio inatufanya tujue kwamba huyu mtu tunamtibu kama wa ndani au wa nje. Ndio.
So ndugu watazamaji, nafikiri mmesikia athari za pombe. Sasa nimalizie tu kwa kusema vitu viwili. Kwanza, pombe inasagwa kwenye